Kama wewe ni wa kwanza kufungua video hii, usiache kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tunapozi upload. Huko na mimi mwandaji wenu naitwa Noel Lucas, karibu. Leo katika chaneli yetu ya Safari ya Afya tumewaandalia mazoezi ambayo ni stahiki kufanywa nyakati za asubuhi kwa ajili ya ujenzi wa afya bora. Tunaomba tuwe pamoja ili uweze kuyajua mazoezi hayo ni yapi. Zoezi muhimu la kwanza pindi unapoamka asubuhi ni kukimbia. Kukimbia kwa dakika 20 mpaka 30 kunasaidia katika kuongeza mzunguko wa damu na hivyo hii husaidia katika kuboresha afya ya moyo. Hivyo ni zoezi muhimu sana. Zoezi lingine la kufanya nyakati za asubuhi ni zoezi la kuvuta misuli, ama kwa lugha ya kigeni tunasema stretching. Unapoamka asubuhi ukifanya stretching kwa dakika 5 mpaka 10 ni zoezi muhimu sana katika kuweza kufanya kujenga afya yako. Mazoezi ya squat. Fanya mazoezi ya squat mara 15 mpaka 20. Hii inasaidia sana katika kuimarisha mwili wako. Inasaidia katika kuimarisha sehemu za miguu, pia inasaidia katika kuimarisha sehemu za chini za mwili. Kwa hiyo ni zoezi muhimu sana, hivyo kila mtu anatakiwa kulizingatia ili kujenga afya. Push up, mazoezi ambayo yanapendwa sana na watu wengi. Mazoezi haya ni mazoezi ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya ujenzi wa afya. Piga push up 10 mpaka 15. Hii inasaidia katika ujenzi wa misuli yako ya mikono, pia hata ujenzi wa nguvu za kifua. Mazoezi ya plank. Fanya mazoezi ya plank kwa sekunde 30 mpaka 60. Hii inasaidia katika kuimarisha mwili wako hasa sehemu za kati za mwili. Mazoezi ya burpee. Fanya mazoezi haya mara 15 mpaka mara 20. Hii inasaidia katika kufanya mwili kuwa imara na kufanya mwili kuwa wenye ufanisi mkubwa. Hivyo kwa mazoezi yote ambayo tumeweza kuyapitia kwa hii leo, kumbuka kuwa mazoezi haya yana uwezo wa kufanywa mahala popote pale, hasa ukiwa nyumbani. Hivyo ni wewe tu kuangalia mwili wako uko tayari kwa kiasi gani. Hivyo unaweza ukayafanya kwa kuyarudia mara kwa mara. Hii inasaidia katika ujenzi wa mwili. Hivyo nipende tu kuwashukuru wafuatiliaji wangu wote, ila naomba msiache kusubscribe chaneli yangu na shukuruni.